Bondia Mtanzania wa uzito wa juu kabisa Tamimu Awadhi ambaye makazi yake nchini Sweden ameendelea kupokea pongezi mara baada ya kufanikiwa kushinda ubingwa wa kimataifa wa WBF kwa ushindi wa TKO ya raundi 10 dhidi ya Sherkim Ademaji huko nchini Ujerumani. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram leo, Tamimu ameweka taarifa ambayo inatoka katika ubalozi huko nchini Sweden, ambapo ameandika Tamimu Stockholm tena, ambapo ameandika salamu kwa Awadhi Tamimu na kocha wake Henry Johnson ambao wamerejea Stockholm kutoka safari ya kusisimua ya nchini Ujerumani, ambapo Awadhi baada ya mechi kali siku ya Jumamosi iliyopita ambayo alishinda kwa TKO ya raundi ya 10 na kutawaza kuwa bingwa wa WBF, bingwa wa kimataifa wa uzito wa juu. Na katika taarifa hiyo ina nukuu kwamba kocha wake Tamimu Henry Johnson aliwaambia kwamba ulikuwa ni wakati wa kusisimua kwa Awadhi kumchapa bondia huyo huko nchini Ujerumani. Taarifa hiyo imempongeza Tamimu kwa kazi hiyo kubwa kabisa ya kuweza kumdhibiti mpinzani wake kwa ushindi huo mzuri. Taarifa hiyo wakimnukuu kocha huo anasema kwamba kwa sasa wapo katika mapumziko kidogo ya majira ya joto, lakini timu yake inatarajia kuendelea kufanya zaidi mazoezi kwa bidii ili kujiandaa na mapambano mengine. Kocha Henry Johnson katika taarifa hiyo amemnukuu anasema kwamba hawaogopi mtu yeyote na wako tayari kwa pambano lingine. Ndiyo taarifa hiyo kutoka huko nchini Sweden, ambapo Awadhi Tamimu bondia wa Mtanzania anayeishi huko nchini Sweden ameibuka na ushindi, niweze kusema hivyo, weekend iliyopita katika pambano lake lilofanyika huko nchini Ujerumani kwa kumtwanga mzungu huyo kwa TKO ya raundi ya 10 huko nchini Ujerumani, na pongezi mbalimbali zimeweza kutolewa hapo kama Tamimu mwenyewe alivyoiweka taarifa hiyo. Nasi tunazidi kumpongeza Tamimu Awadhi kwa kufanikiwa kutwaa ubingwa huo na tunamtakia asonge mbele katika safari yake ya ngumi. Nini mtazamo wako juu ya bondia huyu Mtanzania bingwa mwingine ambaye anatuwakilisha vizuri? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.